Sasa kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Jr. Nataka kuenda straight kwa mada. Na before niongelee mada, nataka kusema hivi. 2022 Kalonzo hakuwa kwa debe. Lakini mlianguka. Ni nani anatanga swara kwa siasa? Nataka mnijibu. Juu mnasema Kalonzo hawezi kuwa president. Aliwaondokea 2022. Si mlianguka bado? Sasa tuende kwa mada. Nataka kusema hivi. Mmesema nini bipartisan talks na mkasema Kalonzo. Mimi nataka kusema hivi, nyani haoni kundule. Si baba alienda Mombasa wakapatana wakiwa watatu. Mbona hamtaki kujua baba alipewa barua inatoshana aje? Na stamp ndio inakuanga nini ya chief. Mbona Kalonzo haikula 106 mnakasirika? Mimi nataka mnijibu. Mbona Kalonzo haikula 106? Si Kalonzo ako na watoto? Mnataka akae pale for free? Mimi nataka mnijibu. Mnataka akae pale for free?
Members,
Hajakula sana, ako tu sawa. Kemsa waliiba. Mmefuatilia?
kuna point of swali hapa.
Sawa.
Kuna member anauliza, uko na figure yenye Raila alikuwa hiyo basi. Juu ya Kalonzo figure ilitolewa.
Mimi sijasema hiyo figure, nimesema ile barua alipewa. Sasa mimi nataka kusema hivi. Kama Kalonzo ako na bibi yake na lazima akifika kwa nyumba aitishwe mkate. So Kalonzo akikula hii 106, mimi kwangu haina shida. Kenya iko na pesa. Alafu ile kitu kingine, mimi nataka kuambia wananchi hivi. Now it is the time wananchi wakuje na kitu inaitwa Mwananchi Revolution. Juu kitu wa kwanza, viatu za hawa wadosi zinaishia kwa deke, na kama haziishii kwa deke zinaishia kwa V8. Viatu za wananchi zinaishia hapa zikikuja hapa Jacaranda. Na kama hamtaleta Mwananchi Revolution, hakuna mahali tunaenda. Juu hawa wanasiasa wametuzoea kututumia kama bridge, wakishafika pande ile ingine wanatuambia tutaonana. So nataka kuambia hivi, kama wananchi hamtachanuka, tunaendelea kutumiwa. Alafu hii kitu ya Githu Muigai. Githu Muigai, ni Githu Muigai ama ni nani? Hakufikiria. Oh, sawa, asante.
Number 4.
Mr. Speaker,